Upate wimbo wako. Anajiuliza atoke vipi Masau Bwire.
Masau hawezi kuwatambia Simba aje awatambie Yanga, hapana, hawezi kumpa nafasi hiyo.
Hivi walimpiga Simba hawa?
Ya, goli moja.
Alimpiga mnyama na jana
Naam.
Na jana akajua wanamaliza shughuli.
Masau apate pointi 6 kwa Simba na Yanga, tungelala kweli mji huo.
Wewe.
Mwache afungwe bwana.
Bwana wewe ndio wewe.
Yaani ana mdomo mchafu hapo anaongea taratibu haraka.
Yaani anaongea na unamuelewa. Unamuelewa na anakuingia maneno yake.
Yaani haumi maneno. Ala.
Kwa hiyo anakera.
Tunataka, nakwambia, tunataka waimbe wimbo wenye chorus moja.
Takwimu
Kwa hiyo
Ndio.
Yaani wote wote hao.
Waimbe chorus moja.
kabla ya game hiyo anakwambia tunataka waimbe chorus moja.
Sasa wimbo wake
Kama yule aliimba A E I O U na huyu naye aimbe hivyo hivyo. Mara nyingi Watanzania anaona maneno yangu ni kama ya mzaa, lakini dakika 90 zitakapokamilika watakuwa wakiimba chorus moja.
Sema na timu inambeba mwaka huu.
Mwaka huu lakini mwaka huu Ruvu
Timu inambeba.
Ana timu.
wana timu.
Yeah.
Hata game ya jana wamecheza vizuri sana, ilikuwa game nzuri, ilikuwa game nzuri nzuri nzuri.
Cheza vizuri ya.
Ruvu ametoa ushindani ambao kila mtu aliutarajia.
Wana timu, wana kocha pia sasa hivi. Yaani master kaitengeneza timu.
Jana umepishana sana. Jana umepishana sana. Yaani Yanga akienda huku akipokonya mpira na Ruvu anafanya hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo
Hata takwimu zinasomeka.
Tatizo bwana, hii mabeki nchi ya Tuisila anawapa shida sana.
Ile kasi yake.
Ile kasi yake da mzee Nyoso jana.
Unajua kuna ile
Nyoso ilibidi ale ready ujue jana.
Yeah, alikuwa malizi mchezo Nyoso.
Nyoso alikuwa malizi mchezo hata yule Mukoko wa Yanga.
Ni huruma tu ya refa. Yeah.
Ndani ya dakika 8 tulibidi apewe radio.
Kuna ile Edo tunasema kuna speed afu kuna acceleration. Sasa Tuisila ana accelerate. Unajua Tuisila hata katika kipande kifupi anashika kasi ya hatari.
Acceleration. Unajua umezungumzia acceleration, umenikumbusha wakati fulani unasoma somo la silaha lile, kubeba silaha, unaambiwa acceleration ya ile unavyopiga bunduki unatakiwa uiweke hapa hapa. Kwa sababu acceleration yake ni kubwa na lazima wewe
Strong kidogo.
Uwe na nguvu. Unaweza ukaanguka ujue.
uwe na nguvu. Kwa sababu vinginevyo inaweza ikakutupa wewe unaipiga. Kwa hiyo unasema nani ana acceleration?
Katika eneo fupi sana anaweza akawa yuko katika speed ya juu. Unajua katika hali ya kawaida mwingine anahitaji kipande fulani ili afikie katika kasi yake ya juu.
Again momentum.
Lakini Tuisila katika sehemu ndogo sana anaweza akawa amefikia kwenye top speed. Kwa na accelerate tunasema.
Na kingine kuongezea hapo ni unaweza kusema wanasema mzee wa turbo. Yaani anafunguka haraka na anasimama haraka.
Anasimama haraka.
Na ana vitu viwili. Mfano hata unavyochukua takwimu. Ana takwimu mbili tofauti unajua sometimes. Sometimes ana dribble, ana uwezo wa kudribble na ana uwezo wa kukimbia na mpira. Yaani anakimbia na mpira cha cha, unajua ile akiweka mbele anaweka tena mbele, ile sio dribble, hiyo ni running.
Kaondoka.
Ile ni running, anaugusa mara mbili tu.
Na anaweza akakimbia na mpira mguuni hapa cha cha, akaenda akapiga baskeli akaenda tena. Kwa hiyo yani kumzuia inahitaji akili ya ziada. Yaani mtu ambaye ameweza, tunaweza kusema alifanikiwa kumzuia Tuisila ni Zimbwe peke yake kwa sasa.
Na pale baada ya
Kwenye mechi ya dabi ile.
Mechi ya dabi ya
kuja na akili ya tackling
Ndio.
tackling na kuto kumruhusu mtani.
Yeah. Sasa Anuari, tupatie takwimu hapo.
Yeah.
Naam. Ndio, ndio.
Ngoja kabla ya takwimu.
Kabla ya takwimu.
Ngoja, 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 ngoja.
Ndio, ndio.
Mchezo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting kwa ujumla takwimu zake ni kama zifuatavyo.
Ndio.
Yanga walipiga pasi 336, Ruvu wakipiga pasi 314. Pasi ambazo hazikufika kwa Yanga zilikuwa 62, kwa Ruvu zilikuwa 46.
Ndio.
Ruvu, Yanga wakiwa na shot on target 5, Ruvu 3, shot off target 9, Ruvu 2. Chance ambazo walizikosa Yanga ni 3, kwa Ruvu Shooting chance 2, cross Yanga walipiga 15, Ruvu 6. Mipira kugombania, Ruvu walipata mipira 10, Yanga walipata mipira 17, Ruvu 19. Mipira ambao walipoteza Yanga ni mipira 20, kwa Ruvu 21. Faulo Yanga walichezewa 21, Ruvu walichezewa faulo 13. Clearance Yanga waliondoa mipira mitano ya hatari, wakati Ruvu wakiondoa mipira walifanya clearance Ruvu 15. Sawa. Blocks zikiwa 2 5 kwa Yanga, blocks moja kwa Ruvu. Tackling, Yanga walifanya 1, Ruvu walifanya 2, Ruvu walifanya 3, kadi 1 kwa Yanga, 2 kwa Ruvu, kona 8 kwa Yanga, 1 kwa Ruvu, na offside 1 kwa Yanga, 2 kwa Ruvu. Saves Yanga Mtemi Tacha alifanya save 1 ya hatari, Ruvu wakifanya saves 3. Hizi ni takwimu za ujumla za
wa mchezo.
Za mchezo.
mchezo.
Bwana, Yule Yakuba yule mchezaji yule jamaa.
Nini?
Naona sasa hivi anarudi.
Yakuba mchezaji.
Alikuwa hajacheza kwa miezi 6 nasikia kumbe. Naona sasa hivi ana regain ile.
Yeah, na jana alikuwa anafanya movement za hatari na alikuwa anafanya
Momentum.
Sana sana sana.
dribble za hatari.
Yule jamaa ni mchezaji na
Tatizo ni moja tu.
Ila kwenye finishing bado.
Akishafanya dribble mpira anaupeleka wapi ndio shughuli.
ya
Sababu alifanya dribble tatu na zote pasi zilikuwa za mkaa, hakuwezi kwenda sehemu ambazo ni sahihi. Lakini
lakini bado vile vile Anuari
Yaani sio pasi za mkaa, pasi umesikia? Pasi zilikuwa za macho kumchuzi.
wale washambuliaji wa Yanga bado nao wanateseka. Nataka nimuone huyu mchezaji mpya Saidi kama anaweza akabadilisha tuni ya uchezaji, lakini kusema kweli wachezaji wa Yanga washambuliaji wanalazimika kutoka sana nje ya box kwa sababu hawapati service, hawapati clear chances.
yeah.
Mi bado siwalaumu sana kwa sababu sioni wakikosa mabao ya wazi. Unajua that's a different case, eh?
Kweli.
Mshambuliaji inabidi ukose mabao ya wazi tukuhukumu kwa ubutu, lakini si kwenda kwa mfano unamuona Saponga anatoka nje ya 18 anageuka anaachia pasi ndio ajaribu kulitafuta box lilipo, hawapati zile services za uhakika
Yeah.
Na unachokiongea ni kweli.
kutoka kwa midfielders.
Ukiangalia Yakuba amewapa maswali viungo. Angalia pasi mbili alizompa Kaseke. Ndio aina ya pasi ambazo wanatakiwa wapewe Sapong,
Kaseki yeye hajawahi kupewa, wapewe wao.
Wapewa washambuliaji.
apewe Yakuba, wao tu wahukumu kwa kukosa nafasi zile.
Hey.
Lakini yeye mpaka anakuja kutengeneza nafasi zile chini, kwa maana Faisali na Mukoko wameshindwa kufanya ile kazi. Ukimwangalia Faisali sio mtu wa direct sana, ni square ataenda atapiga pembeni, lakini sio mtu wa kwenda direct.
Na wako deep sana.
Na wanacheza kweli, wanacheza mbali. Ukimwangalia Mukoko na Faisali ni kama wanacheza karibu lakini chini. Umeona? Kwa hiyo inaleta space sana katikati hapa, ambao ukiangalia jana kuna nani walipa mudu vizuri sana katikati.
Yeah. Ilibidi inamlazimu yule Yakuba, unaona ndio maana alikuwa anafanya ana dribble mpira kuanzia katikati, anapita yeye mwenyewe kwenda mbele.
Yeah.
Sapong anatoka kwenye box, analazimika kusukumana huku, hawapati clear chances.
Kuna
Yanga wanategemea sana crosses kuliko kupitia katikati. Hapa kwenye takwimu nasoma Yanga na cross 15. Cross 15 manake hiyo ndo njia yao ya kutengeneza nafasi. Cross 15, lakini nikisema niangalie hapa kama kutakuwa na takwimu ya through ball, sidhani kama ipo.
Au tunaweza tukasema cross 15 lakini sio za Juma Abdi.
Yani hilo pia ni changamoto nyingine.
Sio cross zenye quality.
Na wameamua kuwa na system hiyo kwa sababu hawana kiungo mchezeshaji wa katikati ambaye anaweza akafanya swala ambalo labda kama Chama analifanya, kucreate zile nafasi, kupiga zile penetration passes. Kwa wao wameopt kwamba mashambulizi yao ni kupitia kwa Tuisila, Yakuba huku pembeni, lakini Kibwana Shomari na Yasin Mustafa mnatakiwa msogee kwa ajili ya kupiga zile crosses, wakiamini kwamba ile ndo sehemu yao ambayo anaweza akatengeneza. Hiyo inawezekana, lakini inakuwa ni mara nyingi ni ngumu sana. Unakuwa unapa ugumu mkubwa sana washambuliaji wako, kwa sababu unaweza kuona katika cross 15 unazopiga ni ngapi wachezaji wako watacheza kichwa, lakini pia ni rahisi sana kwa defenders kudefend mpira wa cross kuliko through ball.
Ya Jojobu nimemfuatilia Mwamnyeto katika michezo miwili mfululizo. Mechi na Namungo bila shaka tunaweza kusema kwamba alichomesha, na mechi ya jana pia alichomesha. Nini kinamkuta Mwamnyeto hivi sasa? Edo, nikianza kwako.
Mwamnyeto ni bonge la defender.
Ndio.
Tatizo lake ana moment fulani za ana switch off.
Confidence sana. Naam.
Ana switch off. Unajua unaona ule mpira alipoteza Mwamnyeto jana?
Ndio.
Angekuwa mshambuliaji wala tusingezungumzia, wala usingeniuliza. Lakini ukiwa defender, yani unahitaji kuwa na awareness kubwa mno kuliko ukiwa mshambuliaji. Kwa sababu one mistake, one goal.
Well gone. Ndio.
Angepoteza ule mpira kule mbele Sapong, hakuna ambaye angekaunti. Lakini sasa na nimempenda yule kijana wa Ruvu kwamba unafanya kosa na hapo unaadhibiwa. Kwa hiyo Mwamnyeto, yani unajua top defenders always dakika 90 awareness zao ni kubwa mno kuliko strikers. Kwa sababu uko kwenye eneo la riski mno kama kilichotokea jana.
Ndio.
Unaweza ukafanya vizuri dakika 89, dakika moja tu switch off. Yani akili yako ikizubaa dakika moja unaadhibiwa hapo hapo. Hakuruka na Onyango siku ile, akaadhibiwa hapo hapo. Ile na Mungu kafanya reckless penalty na jana. Lakini dakika nyingine ukimwangalia zote fantastic. Ila sasa wenzetu ni kama goalkeeper, uruhusiwi hata dakika moja akili yako kutoka nje ya mchezo. Uruhusiwi.
Uruhusiwi.
Unajua, kwangu mimi Mwamnyeto ni defender mzuri sana, mzuri, lakini ana weakness ya hewani. Sio mpira wa kwanza ule alikuwa ambao Onyango alikuwa amepiga kichwa mbele yake. John Bocco alipiga kichwa mbele yake ambao Metacha alifanya save. Hayuko vizuri sana hewani. Hiyo nadhani miongoni mwa weakness zake. Ana height nzuri, lakini kwenye mpira wa kichwa kugombania kidogo nampa shida. Alafu hapati shida kwenye kuzuia.
Easily anaweza akabrush away center forward na akafanya movement na akadefend ule mpira.
Ndio.
Tatizo lake kubwa kwangu mimi naloliona ni overconfidence baada ya kunyang'anya mpira. Hilo yes, baada ya kunyang'anya mpira, kwa sababu kwenye mchezo wa Namungo naozungumzia ule mpira alikuwa ameanza kucontrol yeye kabla ya Kichuya kumnyang'anya, ila alihisi kwamba anaweza akambrush easily Kichuya na akaondoka na mpira.
Overconfidence baada ya kunyang'anywa mpira. Eba. Ndio.
Kichuya akamwadhibu penalty.
Bana, kabla kwenda kunywa Pepsi, msikilizaji.
Ndio.